What's good SNS, inakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. It's another beautiful time tunakutana tena hapa kwa ajili ya exclusive interview nyingine. And of course leo nazungumza na mwanamitindo ambaye anaitwa ELMERECK kutokea Zanzibar, lakini vile vile amebase bara pia. Anatueleza Zanzibar anaishi vipi na bara inakuaje, uhusika wa hizi nchi mbili ambazo zimeungana. Nafikiri utafahamu zaidi. Mambo vipi mzee?
Mambo poa sana ise.
Salama.
Salama kabisa.
Karibu sana.
Asante sana na nashukuru kwa ukaribisho wako. Kwa majina nafahamika kama ELMERECK Bet.
Yeah.
Lakini jina langu halisi kabisa ni Amos ELMERECK, mzaliwa wa Morogoro, lakini pia nimepata nafasi ya kusoma chuo kikuu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kampasi ya Karume Zanzibar.
Yeah.
Lakini pia nimekuwa nikijishughulisha na masuala ya mitindo au wanasema kwa lugha nyingine modeling. Masuala ya mitindo ni modo ambaye nimekuwa nina miaka kadhaa sasa toka nimeanza kushughulika na masuala ya mitindo.
Yeah.
Na pia ninaishi hapa Dar es Salaam, naishi Dar es Salaam nikiwa kama pia mkazi, na hapa ni nyumbani pia kwa sababu ninaishi hapa pia kwa ndugu zangu, lakini nyumbani kabisa ni Morogoro.
Okay. Okay, na Zanzibar pia kwa ajili ya shule.
Na Zanzibar pia nako kwa sababu ya shule, lakini pia ninaishi pia mpaka pale nitakapomaliza muda wangu kwa sababu nipo kule kwa ajili ya masomo na sasa hivi nipo likizo.
Ah, okay. Okay, na unasomea nini Zanzibar?
Zanzibar nasomea degree ya usimamizi wa maendeleo ya jamii. Inatambulika kama maafisa maendeleo ya jamii.
Okay.
Ndio.
Nice. Na mwaka ngapi sasa hivi?
Sasa hivi niko mwaka wa pili naingia mwaka wa tatu.
Oh, okay. Kwa hiyo Zanzibar ni shule, Morogoro ndo nyumbani kabisa, ila Dar es Salaam pia una ndugu hapa.
Dar es Salaam hapa nina ndugu pia, na Morogoro ni nyumbani ambako nimezaliwa.
Okay. Okay. Muunganiko wa kuwa mwanamitindo na wakati sasa hivi unasomea masuala ya maendeleo ya jamii. Hii nataka kujua connection yake, ama hii masuala ya mitindo ni kitu ambacho umekuwa unakipenda zaidi na maendeleo ya jamii unaisomea tu kama profession?
Umeongea kweli kabisa. Maendeleo ya jamii nasomea kama professional, lakini pia swala la kuhusiana na masuala ya mitindo ya mavazi mimi kwangu ni kitu ambacho pia ninakipenda kutoka moyoni.
Yeah.
Japo mwanzoni kipindi niko mdogo nilikuwa sijatambua, yani ninapenda kuvaa toka niko mdogo, lakini sikutambua kama nina nafasi hiyo ya kuweza kufanya na nikapata ukubalifu mbele ya hadhira.
Yeah.
Nikizungumzia hadhira nazungumzia mbele ya watu ambao wananitazama mimi. Nilipoanza kufanya, nilipojiunga na chuo kwa mwaka wa kwanza tu, nilipata mapokeo mazuri sana. Na nikatambua kumbe nina nafasi ya kufanya, nikaamua kufanya.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo safari ilianzia chuo.
Safari imeanzia chuo.
Okay.
Lakini pia kwa namna nyingine niseme pia marehemu babangu mlezi pia alichangia kwa kiasi kikubwa kwa sababu alikuwa akipenda kunivalisha sana. Ndio.
Kwa ameanza kukuweka kifashion fashion tangu kitambo hicho. Kwa sasa hivi ni kama unaishi maisha ambayo umekulia.
Alikuwa. Ndio, kwa sababu alikuwa akipenda kunichagulia nguo nzuri nini, afu na mimi mwenyewe tayari nikawa nimeshaanza kupenda vile vitu. Kwa hiyo baadaye nikaamua nifanye iwe kitu, na mwisho wa siku nilivyoona mapokeo nimeamua sasa nifanye pia kama kazi.
Okay. Okay.
Ndio.
Umekuwa unaifanyaje hii kwa mazingira ya chuoni?
Kiukweli inanipa wakati mgumu, inanipa wakati mgumu sana. Mwanzo kipindi ninaanza nilikuwa najua fashion ni rahisi. Lakini ukweli sipendi kuwa muongo nikadanganya vijana wenzangu ambao labda wako nyuma yangu na wale ambao pia ambao bado tunaendelea kupambana kwa ajili ya tasnia hii kwamba nikasema kwamba fashion ni kitu rahisi.
Yeah.
Hapana, sio kitu rahisi. Mwanzoni nilifikiria ni rahisi, lakini baadaye nilivyokuwa ninafanya nikawa napata washauri wangu wa karibu wanavyonishauri jinsi ya kuandaa kazi, niwe na kazi miradi, wanasema project, watu wengi wa lugha ya Kiingereza wanasema project. Nilipoanza kufanya hivyo vitu nikaanza kuona kumbe sio rahisi. Kwa mfano kwenye masuala ya fedha pia, kama unavyojua huwezi kumchukua mtu akaende akushutie kazi yako, videographer au photographer kama hauna pesa vizuri. Mwingine unajua, mwingine photographer akafanikiwa, mwingine unakuta photographer labda hajafanikiwa, lakini unakuta watu wengi unajua tunaangalia pesa sana.
Yeah.
Kwa hiyo usipokuwa na pesa ni changamoto. Lakini pia wakati mwingine inakuwa changamoto sana kwa sababu labda ninatakiwa nifanye kazi labda ya watu, nimepewa labda kazi na taasisi.
Yeah.
Mfano nilipopewa kazi na Serena Hotel, ilibidi wakati mwingine nipoteze vipindi kwa sababu wananihitaji sawa,
Serena alikuwa anakutumia kwenye engo gani? Matangazo ama ni issue gani?
matangazo. Lakini ule mwanzo tu unakuta unapewa appointment, labda unapangiwa appointment labda siku labda unaambiwa uende saa 7 mchana au unaambiwa uende saa 10. Wakati mwingine unapewa appointment usiku, unaambiwa uende, manager anakuita usiku na ndo umeanza kupambana, utakataa?
Hauwezi kukataa. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine nipoteze vipindi niende kusoma. Kwa hiyo unakuta inabidi nitumie nguvu kubwa sana ili kujiokoa, kama unavyojua anasema kuna supplementary.
Yeah. Okay.
Ndio.
Na haya masuala ya mitindo nataka kufahamu kwa sababu kama ndio hivyo unasoma na unafanya haya masuala kwa wakati mmoja pia.
Ndio.
Yamekuwa na kunufaisha kwa kiasi gani mpaka unaamua kuinvest muda wako, kuriski vile vile kukosa vipindi na vitu vingine?
Kitu ambacho ninajivunia mpaka sasa hivi na namshukuru Mwenyezi Mungu, nisiseme najivunia, labda kumradhi kama nitakuwa nimetumia lugha hiyo, wengine labda nitawakwaza, lakini niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba na niwaambie tu, niweke wazi kwa vijana wenzangu wengine ambao wana ndoto ya kufanya hichi kitu na wanaendelea kupambana kwamba kuna pesa.
Yeah.
Kuna pesa na hizo pesa kitu, kazi yoyote ile haraka mwanzo unavyoanza huwezi kuona pesa nyingi. Kwa hiyo sio unaingia tu na kupata haraka haraka.
Sio kwamba unaingia tu na kupata hapo hapo.
Kama unavyojua vijana wengi tunatamani tuingie tufanye kazi tupate hela leo leo. Lakini ukweli pesa ipo, lakini inakujaje? Kwamba ni kwa uvumilivu. Mimi nimeanza kufanya, nalipwa pesa ambazo siwezi nikasema nimelipwa kiasi gani labda na watu fulani, lakini pesa unakuta unapewa ya kawaida mwanzo, lakini kadri unavyozidi kuvumilia na jinsi ambavyo unakuta unafanya kazi, kwa sababu ukifanya kazi kwa bidii mtu anaona. Siku ambayo unazidi kufanya kazi unakuta ndo hela inavyozidi kupanda. Kwa hiyo unakuta napata, sio kusema napata pesa za kusema kwamba zitanifanya niwe nafanya mambo makubwa, hapana.
Okay.
Lakini kile ambacho ninakipata mimi ninaridhika. Lakini pia naendelea kuongeza bidii kwenye kazi.
Umeshafanya kazi na Serena ya Zanzibar, sio?
Ndio.
Ni kazi gani nyingine ambazo umefanya kwenye upande huu wa mitindo ambazo nadhani pengine zinafahamika na zinaonekana pia?
Unazungumzia ndani au nje ya mitindo?
Kwenye mitindo.
Kwenye mitindo kuna kampuni ya maji.
Yeah.
Kampuni ya maji sitaweza kusema hapa kwa sababu bado mazungumzo hayajakamilika.
Okay.
Kuna kampuni ya maji pia nayo ni ya Zanzibar. Nimebahatika kufanya kazi sana na kampuni za upande wa Zanzibar. Huku bara bado, lakini nimepata kufanya kazi na hiyo kampuni, na mpaka sasa hivi tupo kwenye mazungumzo kwa sababu kuna baadhi ya vitu havijakamilika. Kwa hiyo nafikiri unaona kwamba kuna hatua bado zinaendelea kusogea.
Okay.
Nimeshafanya na Serena, sasa hivi pia kuna kampuni hiyo ambayo ni ya maji, tupo kwenye mazungumzo. Na nafikiri mengine siwezi kuzungumza kwa sasa hivi kwa sababu bado utaratibu hazijakamilika.
Okay.
Lakini moja ambalo lina, yani katika vitu ambavyo vinaendelea ukiachana na Serena ni kampuni ya maji.
Ukiwa mwanamitindo, kitu kikubwa ambacho unafahamu kinakugharimu sana ni muonekano, kwa sababu inabidi uwe una muonekano wa mvuto ambao pengine mtu akiwa kwenye tangazo lake basi ina make sense. Na kuona tayari uko smart, the way ambavyo unavaa na vitu vingine. Imekuwa na cost kiasi gani kwenye maisha yako ya kawaida kuhakikisha kwamba una maintain kulingana na hiki ambacho unakipenda masuala ya mitindo, kuanzia muonekano, lakini nafahamu kuna muda itahitaji upige picha au ushare kwenye mitandao watu wakuone. Nataka kufahamu imekuwa na kugharimu kiasi gani, sio kwa maana ya fedha, ila tu the way ambavyo umekuwa unapambana kuhakikisha kwamba una maintain hii kitu.
Ndio. Sitazungumza sana, lakini nitatoa ufafanuzi ambao utapata kueleweka na watu. Kitu cha kwanza ambacho niseme kinanirahisishia mimi kama mimi ni mpangilio mzuri wa bajeti zangu. Sio rahisi kusimamia bajeti kama unavyofahamu. Yaani bajeti kama hujataka kusema kwamba nitaje shilingi ngapi zinatumika kwenye kunitengeneza mimi, yani kunisaidia mimi kwenye fashion.
Yeah.
Lakini unakuta changamoto ambayo ni kubwa ambayo inanigharimu mimi ni masuala pia ya fedha. Maana fedha ndo ukiangalia kwenye dunia leo, fedha ndo inafanya mambo kibao.
Yeah.
Yaani mambo mengi kabisa. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikinipa wakati mzuri pia ni baadhi ya marafiki zangu pamoja na mama yangu mzazi. Babangu ashatangulia mbele zake, lakini namshukuru sana mama yangu mzazi. Nilivyokuwa nimeanza kufanya sikuwahi kusema nyumbani, sikuwahi kusema, na ilishawahi kunipa, ilinigharimu pia, naweza nikasema, ilinipa shida kwenye familia kwa sababu kaka yangu mmoja alihisi naishi maisha ya kifahari, kwa sababu kama unavyojua ukishakuwa mwanamitindo lazima upendeze.
Shida kwenye familia. Okay. Yeah. Picha kali zinapostiwa nini?
Picha kali zinapostiwa. Alafu sasa bahati mbaya sana nimeanza fashion, napigwa picha na marafiki zangu.
Okay.
Napigwa picha. Sasa unavyojua picha za kamera Nyingi zikishaenda zikipitishwa kwenye mashine kidogo lazima zitang'aa.
Zimefanyiwa editing ya hatari yani.
Lazima zitang'aa. Kwa hiyo zikija mtandaoni mtu mwingine atahisi kwamba labda, kama unavyojua maisha ya kamera watu wengi sana sio ya kweli.
Yeah.
Wachache ndo wanaishi maisha ya kweli. Kwa hiyo nilihisiwa vibaya kwamba natumia pesa sana, matumizi makubwa ya pesa, lakini haikuwa kweli. Baadaye hali hiyo ilienda, mwisho wa siku sikutaka kuzungumza mapema. Baadaye nilikuja nikaamua kuzungumza, kuweka wazi kwa upande wa kaka yangu pia, na baadaye nikaja kumwambia mamangu mzazi. Mama sikumwambia sana kwa sababu unavyojua mamangu ni mtu mzima sana, sasa hivi anakaribia miaka 60 na kitu huko. Kwa hiyo sio baba ashafariki, alifariki, aliniacha toka nipo shule ya msingi.
Baba naye yupo sio? Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni kaka. Kaka alihisi natumia pesa nyingi kwa sababu ya hivyo picha zinaonekana mitandaoni. Baadaye sasa ikabidi mimi nikasema hapa kuna mtu alikuja akashauri, akasema inabidi uwe mwazi, usipende kuficha ficha mambo kwa ndugu zako, useme kipi ambacho unafanya, kipi ufanye. Basi baadaye nikaja nikazungumza, akanielewa. Akasema kumbe unafanya hivi na hivi. Okay, hakuna shaka. Lakini hakunielewa kivyo kwa sababu mdogo hakuna kazi yoyote ambayo nilikuwa nimepata.
Yeah.
Kwa sababu ni mwaka wa pili sasa hivi. Ni mwaka huu nikumaliza ndo nitakuwa naingia mwaka wa tatu kwenye tasnia ya fashion.
Okay. Mhm.
Basi mama na kaka akakubali. Baadaye nilivyokuwa naona sasa kazi inaendelea kuwa na watu, nilipata photographer ananisupport, marafiki zangu wananishauri vizuri, nafanya kazi na mapokeo yanakuwa mazuri.
Mhm.
Ikabidi sasa nikasema hapa naenda kumwambia na mzazi, mama yangu sasa mzazi. Mama yangu mzazi nilivyomwambia mama mzazi hakuwa na shida.
Okay.
Akaniambia hakuna shida kubwa, usivunje maadili tu ya Kitanzania, fanya kazi, mimi nimekubariki. Kwa hiyo baada ya hapo hata wengine ambao walikuwa wakiniwekea vikwazo hawakuwa tena na sababu ya kunirudisha nyuma, kwa sababu mamangu mzazi tayari ashanipa ruhusa ya kufanya hivyo.
Mhm. Okay. Mhm.
Kwa hiyo kwenye upande pia wa pesa kama unavyosema kuhusu muonekano, mimi naishukuru pia familia yangu, ambayo nikisema familia yangu nitasema kwa mamangu mzazi.
Yeah.
Yeye ndo ambaye amekuwa akinipambania sana, na kuwa nikifeli kabisa kwamba pesa naona nimeishiwa hata nikiwa nipo kule Zanzibar, yeye amekuwa akijitolea. Lakini pia ni mshukuru sana rafiki yangu, kaka yangu ambaye ninasoma naye chuoni, anafahamika kama Smile Shebi.
Mhm.
Yeye ni Mzanzibari, pia ni Mtanzania mwenzetu ambaye amekuwa akijitolea sana sana sana.
Mhm.
Kama atakuwa anaona pia atabahatika kuona interview hii, lakini pia niseme namshukuru sana kwa sababu amekuwa akiishi na mimi, tunakaa nyumba moja, mimi na yeye tunakaa nyumba moja kama familia, na hatujazaliwa tumbo moja, lakini mimi namuona kama ni mama mmoja, yani kama brother.
Kusapoti. Okay. Mm. Brother. Okay.
Amekuwa akijitolea sana na shauri vizuri vitu vingi, na wengine pia, na siwezi nikasema nitawataja wote hapa kama unavyojua muda ni mchache, lakini nashukuru marafiki zangu, kaka zangu, sasa ni nyinyi ambao mmenizidi umri, wapo ambao wananisupport kwa moyo mkubwa.
Mhm. Mhm.
Lakini pia shukrani zangu za dhati kabisa zitaenda kwa mamangu mzazi, kwa sababu mamangu mzazi amekuwa akinipambania sana, na siwezi nikasema mengi sana.
Mm.
Watu wengi tuna mama, tunajua jinsi mama zetu wanavyotupenda.
Okay. Right. Mbali na mitindo, nafahamu nafanya mambo mengine kwenye habari, upo siasa kidogo kwa mazingira ya chuo, tunasema ni siasa ile ya mwanzoni kabisa.
Ndio.
Watu nataka wafahamishe labda kwa mapana zaidi, unafanyaje haya masuala ya habari, unafanya nini kwenye siasa? Kidogo ulinieleza mwanzoni before tujaanza interview, unafanyaje haya yote?
Haya yote ninafanya kwa kugawa muda tu.
Mhm.
Japo wakati mwingine huwezi kufanya yote kwa ukamilifu.
Okay.
Kwa hiyo ninagawanyaga muda na kitu ambacho ninachoweza nikakisema, hauwezi kufanikisha kitu kama moyo haujataka.
Mm.
Yani kama akili yako haijataka kufanya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kitu kingine pia niseme ni wazungu wanasema passion.
Na kwenye habari uko katika habari kama nani? Unafanya habari kama nani?
Kwenye habari mimi nipo kama afisa kitengo cha mawasiliano na utoaji wa habari.
Okay.
Yani afisa habari na mawasiliano kwa chuoni.
Kwa chuoni. Okay.
Afisa habari na mawasiliano sio kwenye uongozi wa chuo, ila ni kwenye taasisi ya lugha ya Kiswahili, chama cha wanafunzi wa Kiswahili wa vyuo vikuu, CHAWAKITA.
Mm. Mm. Chawata. Ah, Chawakita inaitwa.
Chama cha wanafunzi wa Kiswahili wa vyuo vikuu Tanzania kinaitwa CHAWAKITA, ambacho chama hicho mlezi wetu ni Baraza la Kiswahili Tanzania.
Ah, okay. Okay. Mhm.
Kimesajiliwa kabisa, na mimi ndo nimepata hiyo nafasi kuwa afisa habari kwa chuo chetu kule.
nikiwa kwenye chama hicho.
Okay.
Ndio.
Nice.
Lakini umezungumzia kuhusiana na swala la kuhusu unafanya vipi hayo yote. Lugha nyepesi na bila kupoteza muda niseme tu ni ile kuwa na mapenzi ya vile vitu ambavyo vinavifanya, na niseme bahati nzuri nimekuwa nikijaribu kufanya kitu, nikishaona kama kweli kinawezekana huwa ninakifanya. Kwa hiyo ni hivyo tu, nisiongee sana.
Okay. Na kwenye siasa unafanyaje? Yaani unafanya kama nani? Watu wangependa kufahamu vile vile.
Kwenye siasa nimekuwa kama ni mtu ambaye napenda sana kutoa ushirikiano, lakini natoa ushirikiano kwa vijana wenzangu ambao naamini wanapenda kusubutu. Nimezungumza hivyo kivipi? Nimepata bahati nasibu na nimshukuru Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu sio mimi ambaye ninapanga, kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu pia ndo anayetupangia. Sisi tunasubutu tu.
Yeah.
Nimefanya kama nimekuwa na bado naamini nitaendelea kusimama kwenye nafasi hiyo kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Afisa campaign manager wa marais kwa ngazi ya chuo, wa marais wa vyuo, ila kwa chuo changu mimi nimekuwa nikifanya hivyo kwa sababu nimeamini nina nafasi ya kufanya hivyo, na ninaamini nina ushawishi wa kufanya hivyo.
Marais wa vyuo. Okay. Una ndoto ya kuja kuingia kwenye siasa moja kwa moja sasa huko baadaye?
Ndoto hiyo pia ninayo, lakini sio siasa za majukwani.
Siasa zipi hizo ambazo unazungumzia? Au ni kuwa nyuma wale watu ambao wanasupport wanasiasa?
Siasa nipo, naweza nikasema hivyo pia. Sio, sihitaji kusema kwamba nahitaji kuja kuwa mbunge, hapana.
Okay.
Kitu ambacho nafikiri mwanzoni kabla hatujaanza kipindi, nafikiri kuna mambo nilikudokeza kidogo kwamba mimi napenda kuwa daraja.
Okay.
Wazungu wanasema platform. Kipindi hichi tupo kwenye digital platform. Nafikiri nikisema digital platform naelewa. Kwa hiyo sasa tunatumia vipi hizi digital platform kufanikisha pia mambo ya kwetu sisi na mambo ya wenzetu. Kwa hiyo mimi kama kijana, ukiachana tu na hiyo digital platform, nimekuwa nikiangalia zaidi katika kuwapa lift wenzangu wale ambao wanalenga kusubutu.
Yeah.
Kwa nini nimekwambia nimependa kufanya, nimepata ninatambulika chuoni, natambulika kama afisa, manager, nani, campaign manager. Campaign manager. Kwa hiyo ninatoa ushirikiano kwa sababu naamini mtu akitimiza ndoto yake, mimi kitu ambacho ninakiamini kwamba atajisikia furaha zaidi ametimiza ndoto yake, lakini pia mimi pia ninahisi nimefanya kitu ambacho kwamba kwangu mimi ni wazungu wanasema ni legacy. Inakuwa inabakia kama urithi au kama historia. Kwa hiyo ni kitu ambacho najivunia, lakini pia naamini kama nikimsaidia yeye, mwisho wa siku hata kama asiponisaidia mimi, ataenda kusaidia watu wengine ambao nao wana mahitaji kwa siku za baadaye.
Yeah. Okay.
Ndio.
Nice. Tumalizie tu kwa watu ambao pengine watapenda kukufuatilia sasa, wanakupataje kwa maana ya kazi kama mwanamitindo na vitu vingine kwa platform za social media unatumia majina gani?
Kwa platform ya social media au wengine wanasema digital platform, ninatumia majina ambayo yanafahamika kama ELMERECK Bet.
Yeah.
ELMERECK Bet, ukienda kwenye Instagram yangu utanipata huko pia. Kuna taarifa zangu nyingi ambazo zipo kule ambazo zinaendelea kuupdateiwa au zinaendelea kupandishwa, kwa lugha ya Kiswahili tunasema hivyo. Na nyingine ambazo unaweza kurasa nyingine ambazo unaweza kunipata ni Facebook pia naitumia, inafahamika pia kama ELMERECK Bet.
Okay.
Lakini pia kwenye upande wa YouTube huko sipo bado, sijafungua, lakini nafikiri tutakuwa mbioni kwa siku za usoni, na sehemu nyingine tukijaliwa tutafungua, Mwenyezi Mungu akitujalia uzima.
Okay. All right.
Ndio.
That's right. Kama una kampuni unahitaji mwanamitindo mamodo ambaye anaweza kaapia kwenye matangazo yako ama kwa namna yoyote ile, basi ELMERECK hapa ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukatazama, umfuatilie huko kuona kazi zake ambazo anazifanya, na sio mbaya ukimpa support, kwa sababu utakuwa unamsupport Mtanzania mwenzako, au sio? Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much kwa kutazama interview hii. See you guys next time.